Mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Leo napiga story na designer ambaye ana umri mdogo lakini ameshafanya vitu ambavyo ni vikubwa. Inawezekana pengine huvifahamu ama hujawahi kuvisikia kwa sababu designers mara nyingi kazi zao ndo zinaongea, ila wao huwa hawazungumzi sana. So niko naye hapa leo, anaitwa Anjali. Anamiliki kampuni yake ambayo inahusika na masuala ya designing na vitu vingi sana ambavyo kiukweli leo tutavizungumza hapa. Nadhani kama sijakosea, hii ni interview yako ya kwanza exclusive kwenye media kama hivi.
Yes, that's right.
Okay, how are you?
Nilishafanya na others as well, but for SNS it's the first one.
Yeah. First one.
Yeah.
How are you, by the way?
I'm good. How are you doing today?
I'm fine and I'm so happy to see you kwa sababu nimekuwa nikielezwa kazi yako. By the way, your sister, she's my friend, Canary.
Yeah.
Akaniambia kwamba naomba Chris kana Anjali mzungumze, anafanya vitu vingi sana lakini anaogopa kuzungumza. Yeye anapenda kukaa behind. By the way, kwa nini?
I just like to do behind the scenes, yani sitaki nionekane kwenye camera sana.
Yeah.
Nataka brand yangu itokee mbele, not me. So,
Yeah, that's a good thing kwa sababu ni kama kazi yako ndio ina reflect nani ambaye yuko nyuma.
yeah. Yeah.
Okay.
But this I couldn't say no because I represent my brand, so yeah.
Okay. So nafahamu kwamba una kampuni ya designing.
Yeah.
Tell us about it. Inaitwaje na pengine imekuwepo ama imesajiliwa kipindi gani mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Okay, so my brand is Ekantik. Nilianzia 2018, niligraduate South Africa, Cape Town.
Okay.
Nilianzia pale, and then I moved back over here. So I'm continuing for I think 4 years now.
Okay, na South Africa ulikuwa unasomea mambo haya haya.
Yes, fashion and graphic design.
Okay. Okay. Tanzania ndo nyumbani.
Home, Bongo.
Dad and mom wote wako hapa hapa.
Yes.
Wow.
Mama katokea India ila, but my father is from here.
Okay. From Tanzania. Na kazi zako zote kampuni iko based hapa Tanzania.
Tanzania tunafanya online,
Okay.
tunauza yani UK, Ufaransa, America, but everything is based online.
Wow.
Hatuna yani duka in Dar es Salaam, but HQ workshop it is based in Dar es Salaam.
Yeah. Dar es Salaam, lakini tayari na customers mpaka nje na nini.
Yeah.
That's amazing. Katika age yako utaniambia una umri gani kwa sababu you're so young, I know that. By the way, how old are you? Tuanzie hapa kwanza.
24, next this month turning 25.
24. 25.
Yeah.
Lakini katika umri wako mdogo huo umeshafanya mambo makubwa. Ulianza kwanza officially kufanya kazi as a designer ukiwa na umri gani, if you do remember?
So 20 years, 20 when I was 20 I started.
Okay.
Yeah.
So it's 4 years now.
Yeah.
Miaka 4.
Yeah.
Na hii ni baada tu ya kumaliza. I mean, you could graduate.
Ndo hapo naanza tu.
Okay.
Oh, yeah. Graduation was 2018 December.
Okay.
Yeah.
So hapo ndo ukaingia fully kwenye ulimwengu wa kama designer.
Yeah. Yeah.
Nimeona pia, by the way, hongera, nimeona mwaka jana ulishinda tuzo ya Swahili Fashion Week kama Innovative Designer of the Year.
Yes. Yeah.
Yeah, how was it by the way?
It was good. It was actually 2 years in a row. So it was last year and last to last year, 2021.
2020 na 2021.
So it was the award, the Innovative Designer of the Year 2020 and 2021.
Okay.
It was good. There were many other designers ambao were, they are also good. So it really inspired me.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na inaongea nini hii unavyoona pengine kazi yako inakuwa watu wana recognize, unapewa tuzo kama hivi na nini, like inakupa message gani?
It's basically yani ku inspire the younger generation.
Yeah.
Labda kuna mtoto maybe 10 years old outside, maybe he'll see that, oh, that girl, I want to be her one day.
Yeah.
So it's to inspire the younger generation that you can also do that when he grows up.
Okay.
Yeah.
Speaking of inspiration, najua pia kuna watu ambao ulikuwa unawaangalia before hujaingia kwenye hii industry.
Yeah. Yeah.
Can you, if you don't mind, unaweza kutuambia ni nani ambao walikuwa ni kama watu ambao wamekuinspire kufanya hayo unayofanya leo?
Yani for inspiration there is yani a plenty.
Yeah.
Kuanzia tu from home. For example, my father, he's a businessman.
Okay.
So yani business mind yangu zote imetokea kwake, How to do accounts, the number part.
Right.
Yani when it comes to numbers, I am zero.
Oh.
So everything that I am because of my business mind, it is my father. So he inspired me for that.
Yeah.
But when it comes to design, kuna watu wengine wametokea labda Virgil Abloh ambayo alifariki last year from Off-White, Louis Vuitton.
Okay.
Yeah, and inspire Heron Preston, Alexander McQueen. These are all from the design part and yeah, the big one.
Yeah, but the way Alexander McQueen is my fave. Yeah. Yeah.
So yeah.
Okay. So Katika yote haya, mwaka jana pia nikikurudisha nyuma, nimeona pia jarida la Forbes walikutaja 2021.
Yes.
Unaweza kutuambia hiyo na ilikuwa ni umetajwa wapi? Na mimi nikasema sana, lakini because uko hapa utuambie about it kiundani zaidi.
Forbes Africa feature was after my Swahili Fashion Week collection.
Yeah.
Nilifanya Gamescape collection. And I think from there, they must have seen how I do my work and wameni reach out that we want to feature you. So I was like, yeah, sawa.
Yeah.
And it was such a good feature. Yani, it really inspired me to work harder.
Yeah.
There are people ambayo watu wanaona what I do, what I produce. So yeah, it really inspired me.
And of course Forbes ni platform kubwa sana duniani, Afrika wengi ina maana wamekuona.
It's a big, yeah, mzima, yeah.
So kupata tu hiyo nafasi tayari ni kama imefungua.
Yeah.
Kuna opportunities ambazo zimefunguka baada tu ya kupata platform kama Forbes na zinginezo na nini.
Yeah, after Forbes nilienda Paris. Kampuni waliniita pale ku showcase over there.
Okay.
So Paris, they called me 2 times.
Wow.
This was all after Forbes.
Oh.
So
Na ulipeleka pale mavazi yako.
yeah.
Okay. How ilikuwa successful kiasi gani hiyo?
Amazing. Yani ukisikia the neno fashion, it's a hub.
Yeah.
Paris, London, New York. So to be in Paris, to do the fashion thing in Paris, it's a big thing.
Yeah. Paris ni kama center of fashion in the world. We can say that.
Yeah, yeah.
Okay.
So to have like kufanya fashion show pale, I was so grateful.
Yeah.
I was humbled to represent the Tanzanian flag there. I was so proud of it.
And by the way, if I'm not mistaken, maybe unaweza kuwa ni Mtanzania wa kwanza designer kupata hiyo platform. Am I going to be right?
Maybe there are, sijui, I cannot comment on that.
Yeah.
Maybe, I don't know.
Yeah.
But for me, I think in the past 2 years, I haven't heard ambayo, yeah.
Amepata nafasi kama hiyo. Okay. Uli baada ya kushiriki kwenye hiyo event Paris, tell us kwanza nini ambacho unaona kabisa kilikuwa ni kimefanikiwa kwenye kazi yako kiujumla.
Yeah.
I mean, baada ya kupata hiyo nafasi ya kwenda kushowcase kwenye hii event huko Paris na nini.
Yeah. Yeah.
Kwanza ilikuwa ni mwaka gani? This year ama last year?
It was this year and last year as well.
This year. 2 years back to back.
Yeah. Yeah.
Wow, that's not a joke. Ni same
Different.
different.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Inaongea nini?
Which
Inakupa message gani? Like how unaonaje?
I think it basically reminds me that I shouldn't quit, you know?
Okay.
No matter what, fashion is something that I will not stop working on, you know?
Yeah.
If it's not today, tomorrow, maybe the year after that, you'll see the fruits coming. It doesn't, you can't just go on top in one day, one month, 1 year.
Sure. Yes, it's a process.
It's a process.
But so far so good because umeanza vizuri.
Ndo hapo nimeanza tu.
Okay, unaiona wapi kampuni yako? Like unajua una plans before hujaanza na nini ulikuwa unatamani ukiona mabrand kama Louis Vuitton, sijui Prada, Gucci na zinginezo.
Yeah. Yeah.
Like what do you see your company?
Honestly, I take as it comes, you know.
Yeah.
Today, I take it, and then whatever comes tomorrow, I'll just accept it. But I know that one day, something big will happen. So I haven't yani really thought about the future. I'm currently working on the now, which is more important to me.
Yeah.
And yeah.
Tutakuja kuzungumzia watu ambao umefanya nao kazi hapa Tanzania kwa sababu nawafahamu wachache. Utakuja kuniambia na wengine ambao siwajui pia. Umeniambia una customers pia Paris, UK na maeneo mengine. Ni customer wa namna gani ambao umekuwa unawapata sana?
Umri tofauti. Maybe sometimes it can even be a young boy who anasomea chuo or school.
Okay.
Sometimes it can be a celebrity there. Sometimes age tofauti. I don't have any age limit ambayo only this customer can buy.
Okay.
Everyone can buy.
Na do you have a website kwa maana mtu akiingia huko akaangalia price, anataka hiki, naomba hiki na nini, ananunua, anaagiza na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. So it's www.ekanthic.co.tz.
.tz.
Yeah.
Wow. Hapa Tanzania umefanya kazi na wasanii kadhaa, MBOSSO, DIAMOND Platnumz na wengineo wengi ambao utanitajia pia. Niambie kwanza, ni kwa haraka haraka takwimu ambazo unazikumbuka, wasanii wangapi kutoka hapa Tanzania umefanya nao kazi?
Labda 10 hivi.
Okay.
Yeah, so kuanzia DIAMOND,TANASHA, MBOSSO, Romy J, Koffi Olomide, just to mention a few.
Okay. Wow.
Yeah.
Tunazungumzia ni top artists hawa, sio wasanii wadogo, ni wasanii wakubwa Tanzania, you know? It's not, na kwa nini pengine?
Yeah.
Maana naona namba ni WCB, WCB sana. Ni watu ambao pengine mmekuwa connected sana, that's why wanakupa hizo opportunities.
WCB, I think they Remove good press and good songs nini, which also relates to me, to my brand as well. So I trust them with their work.
Wow.
So
Na kazi yako kweli inafika mbali kwa sababu naona video zao pia zinaenda mbali, numbers na nini.
yeah. Now what, to be honest, everyone knows WCB even in the Europe.
Yeah.
Marekani, London, everyone knows DIAMOND, MBOSSO. So it's good to have that market as
Okay. Kuna wimbo wowote ambao unaukumbuka kwa haraka haraka wa DIAMOND ulimvalisha?
well. Wa, alafu Unachezaje, and then MBOSSO was by Coco.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, Romy J nilimwalisha on his album launch.
Okay.
And then TANASHA, I dressed her for the Diamond's 10 years in Kigoma.
Oh, ile miaka 10 ya DIAMOND Kigoma.
Yeah. Yeah.
Wow. Nimeona pia Marioo ulifanya naye kazi.
Marioo, yes, I did.
Okay.
Actually, I was connected to Marioo with rafiki yangu sana Rio Paul, ambayo yupo stylist. Yeye ananisaidiaga pia kunipa wabunifu kama Marioo.
Yeah, I know him. Okay.
Yeah.
Okay. How do you see the industry ya hapa Tanzania as a designer?
It's really good. Kuna gap ile ambayo bado haijajazwa. Lakini I know tunaenda sehemu, but it's really slow.
Wow.
Lakini I believe one day Tanzania tutakuwa hapo.
Kabisa.
Yeah, because right now even if you see kuna wengi, yani abroad countries wengi ambayo wana get inspiration from Africa. Kwa mfano hata ikiwa Beyonce anavaa labda African designers au, so Africa is an inspiration to all these European countries.
Yeah.
So I believe one day Tanzania pia tutakuwa, yeah.
Tutafika huko. Yes. Najua as a designer sio kazi rahisi, sometimes inabidi ukae uumize kichwa, nabuni kitu gani kipya kiingia kwenye market na nini. Unawezaje kumanage? Unajua at your age na nini, like how busy you are kuweza kutafuta like nije na this new stuffs na vitu vingine.
Yeah. Yeah. Sometimes I go crazy. Yani I wake up at 7 a.m.
Okay.
Kuanzia 7 to 8, I just do my breakfast, prayers and all that.
Yeah.
From 8 to 6 p.m. I'm at the workshop.
Okay.
Nafanya kazi zangu, I go crazy. But one thing that I must say is I have a good team.
Aya.
Sifanyi kila kitu mwenyewe. Kwa mfano, yeah, 3?
Una timu ya watu wangapi mpaka sasa hivi?
Yeah.
Oh, 3 people.
Kuna moja anafanya accounts, kuna moja anashona. Kwa mfano Martin ninayo, yupo anafanya accounts zangu.
Okay.
He's good with numbers nini. So he does my accounts part as well.
Okay. Wow. So yote haya yanafanyika lakini katika kipindi kifupi kabisa cha miaka hii 4. Tukija kuzungumza miaka 10 hapa, you never know, utakuta ameshinda awards nyingine kubwa sana za fashions duniani. Unajua kuna ma awards mengi yanaandaliwa, ma platform mengi makubwa duniani ambayo yanawapa fursa nyinyi designers. Platform gani ambayo unaitamani siku moja uka showcase I mean brand yako?
I would say it's definitely LVMH prize, which is the Louis Vuitton's prize in Paris.
Okay.
Ilikuwa recently this month only. Ni kama show fulani ambayo wanachagua 5 to 10 designers and whatever like ambao wanaipenda, they choose one designer and they get like 3 million euros or something like that, and they win that.
Yeah. Yeah.
So I think I definitely want to do that.
Okay.
But it's a really hard process because there are so many other designers outside. So what's different can you do that they will select you?
Oh.
So you just have to think outside the box.
Yeah. Kwenye industry zingine kama muziki na nini, tunaona wasanii wakishirikiana sana. Upande wenu, unaona kuna huo ushirikiano as designers wa hapa Tanzania?
There is a lot. There are so many good designers, I must say, in Tanzania.
Okay.
Yeah, they should just market themselves out vizuri though.
Kwako wewe unapata hiyo ushirikiano, like do you guys mnapata time sometimes kushare some ideas, maybe this is new, kuna kitu kimeingia?
We share ideas here and there, but in regards to competition, I don't think it's competition. It's more about being a family and helping each other grow together.
Yeah. Yeah. And make the industry big.
Yeah, together.
Okay. Wow. Umetaja Tanzania na nchi nyingine. East Africa, Kenya nini hujapata watu huko kuwavalisha?
Kenya, not yet. Maybe TANASHA, because she's moved there.
Yeah, she's from Kenya.
So, yeah.
Yeah. Okay. So, kwa young generation as you are, wewe ni kijana.
Watu ambao pengine wana dream ya kuwa designer, kuwa kama Anjali leo hii, what message do you have kwa wao?
Just that you shouldn't quit. One, just work hard, keep inspiring people, don't stress. And when you have a brand, you should have a good team to work together. You can't do everything by yourself. Labda you will say, "Oh, I know this, I know this," but at a point, you will need somebody to come work with you together to make a good output.
Kuna mastaa kubwa sana duniani. Star gani mmoja mkubwa duniani ukija kumvalisha siku you'll say, "Yes, I made it, I did it"?
Maybe I would say Rihanna or Drake.
Okay, that's your favorite.
Yeah.
Okay. Nice. Bwana anaitwa Anjali. Nadhani umemsikia vizuri sana. Ni designer na ameshafanya vitu vingine vingi sana vikubwa katika umri wake mdogo sana ambao anao. Imagine she's 24 right now, anakaribia 25. Lakini katika umri huu mdogo 4 years tu zimetosha kuweza kufanya makubwa yote. Ameshaonekana Forbes, jarida Forbes Africa. Tayari ana tuzo mbili za Swahili Fashion Week. It's not a joke. Amepata nafasi kwenda Paris ku showcase brand yake na vitu vingine na nini. Tayari ana wateja nje ya Tanzania. Tanzania pia kuna wasanii wakubwa ambao unawajua ameshavalisha. Umemsikia hapa akiwazungumzia. So you can imagine kwamba tayari anasema the future is bright, right?
Obviously.
I'm so happy and I wish you all the best kikweli, Anjali.
Asante sana.
Yes, and I hope next time tukija kukaa hapa kuzungumza tutakuwa tunazungumza mengine makubwa ambayo yamefanyika kwa miaka ambayo itakuja.
For sure, for sure.
Yes.
Yes. Thank you.
Anything maybe you are welcome anytime.
Thank you for having me here. Yeah.
Anything maybe utapenda kusema na Watanzania sasa hivi, labda unatamani kukizungumza sija kuuliza. Anything.
Just that Tanzania, yani, we have so much inspiration.
Okay.
So just do something that really inspires other people, that they are inspired from Tanzanian artists, Tanzanian designers, Tanzanian creatives. So yeah.
Okay. Na Instagram kwa mtu ambaye anataka kufuatilia social media platforms, unatumia majina gani?
Okay, so my brand page is @ek_an_tik.
Okay.
And my personal one is Anjali_Bukataria.
All right. So make sure unaenda huko kumfollow, kuangalia pia, ingia kwenye website yake, angalia hizo I mean, anayotangaza huko. Inawezekana pia ukavutiwa, una harusi yako, unataka watu wavae na nini, you can do that.
I'll see you, yeah.
Yes. Can you imagine? Una birthday unataka kupendeza, nenda kwa Anjali.
Yeah.
She'll make your wedding or your birthday amazing kwa muonekano na vitu vingine kama hivyo. See you guys next time. Anjali, asante sana, and I hope tutaonana tena next time, right?
Thank you so much.
All right. Bye bye.
Guys, for me ni